Mdogo wangu, japokuwa ni hasira, singepaswa kumfukuza. Sina budi kwenda kumtafuta.
Afande Prosper, ni muda sasa nikiwa nakutafuta uwezekano wa kukupata, lakini nashukuru Mungu nimeelekezwa mpaka kufika hapa. Hivyo basi na changamoto tu chache ambazo nimeona wewe pekee ndio unaweza ukanisaidia. Mimi ni kijana ambaye nimetoka kijijini kwa ajili ya kutafuta maisha Dar es Salaam. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya pia niliweza kupata msaada hapa Dar es Salaam na tajiri mmoja ambaye nilifahamiana naye kipindi tuko kijijini. Na msaada wake kwangu mimi haukuwa sahihi, na ndio ambao unaonifanya mpaka nikutafute na hatimaye leo nimekupata. Huyo mtu ambaye ananisaidia mimi ni mmiliki wa genge la kundi la kihalifu, na ambalo sidhani kama ni kitu sahihi zaidi anachokifanya katika jamii, kwa sababu kuna biashara nyingi ambazo yeye anaziendesha ikiwemo kuwauza mabinti, pia kuwauza walemavu, kufanya moja sehemu ya biashara zake. Hiyo kitu kwa upande wangu nimeona sio sawa, na ndio maana nikachukua hatua ya kuweza kutafuta wapi nipeleke malalamiko yangu ili kuweza kuteketeza lile kundi la kihalifu. Hivyo basi nikaona kwako ni sehemu sahihi naweza kupata msaada huo.
Asante sana kwa taarifa. Nashukuru sana kwa hizo taarifa. Ushirikiano wako nimeupenda sana. Unaweza ukanielekeza mahali anapopatikana labda na jina maarufu analolitumia?
Ya, bila shaka, kwa sababu mpaka nimefika, kwa maana nipo tayari kuonyesha ushirikiano wa aina yoyote ili kuweza kuteketeza ile genge. Nitakutumia location kwa njia ya WhatsApp ili uweze kulifanyia hili. Naomba tu usiniangushe, siko tayari kuendelea kuliona.
Sawa, hamna shida. Nitalifanyia kazi hilo.
Nashukuru, ubaki salama.
Haya, asante sana.
Asante pia.
Haya, nitalifanyia kazi.
Vipi mwanangu, mbona uko haya hivi?
Mwanangu acha kama ilivyo, lazima niwe hai. Vipi kwanza?
Safi kama kawa.
Kama kawa naona upo bwana Ngosha.
Nipo bwana. Vipi? Nakuona uko juu juu.
Acha mwanangu.
Ehe.
Balaa.
Shida gani?
Unajua kijijini niko na dadangu.
Sawa sawa.
Amepotea. Baada ya kupotea bwana, nikapata habari kwapi? Yupo Dar.
Sawa.
Sasa baada ya kuwa Dar, nataka niende kwa anko nikamwelekeze kuhusu kampigia Blaza Stino. Maana Blaza Stino picha tushamtumia hiyo ya dada.
Sawa.
Kwa hiyo nataka nikapate maelekezo kwa mjomba kama bwana Blaza Stino kampata dada. Kwa hiyo ndio maana unaniona bwana Ngosha mimi nipo hai hai, yani sielewi najua hili.
Aisee, pole sana.
Nishapoa sana maanake hujaona.
Sawa.
Maanake katoka kijijini kapotea.
Sawa.
Maana tunasikia yupo Dar na Blaza Stino yupo huko Dar.
Sawa.
Kwa hiyo anko kamtumia Blaza Stino picha. Kwa hiyo yeye ndio anawasiliana naye. Ndio maana hapa natoka hapa naenda wapi? Kwa anko.
Sawa sawa. Na jiji hili kubwa bwana.
Ni hivyo.
Sasa mwanangu, tutaonana Mungu akipenda.
Poa mwanangu Ngosha, naona una.
Unanenepa tu. Haya bwana.
Haya.
Mbona mpaka sasa hivi hamjaamka jamani eh? Hebu changamsheni. Kule wateja wameanza kukaa, nyinyi bado mpo ndani. Naomba mchangamshe, changamsheni. Eh? Changamsheni jamani. Vipi kwa kuvaa hivyo? Nywele iko wapi?
Nimesahau.
Ndio utakuwa unafanya usafi leo shoga yangu.
Na kula kukuhusu.
Ni macho yangu au? Haya, kulikoni? Aya, toroli mmeacha wapi?
Kaliacha.
Kaliacha. Mmeacha wapi? Ninyi wenyewe si ndio mlikuwa mnasema mnataka kufanya kazi Dar es Salaam? Na mnapata kazi, matunda yake ndo haya. Sawa, mimi sina maneno mengi ya kuzungumza. Twendeni mkaongee na bosi wenyewe ndani.
Karibu sana Mr. Peter.
Asante.
Karibu sana.
Asante. Mambo yakoje?
Karibu. Safi kabisa.
Ndio.
Karibu. Wakuletee vinywaji.
Ah, hapana, hapana, hapana.
Karibu. Sijakuona siku nyingi.
Mambo ni mengi sana.
Almost kama wiki kama 3-4 hivi.
Mambo ni mengi sana.
Toka siku ile ukuniletea wasichana.
Vipi lakini unaonaje?
Ah, biashara imechangamka.
Eh?
Ila mmoja alikuwa ananisumbua.
Pole, na nilikuwa nawaza nikuongezee wengine.
Ah, nitashukuru. Nitashukuru sana.
Okay, sawa. Sasa mpango si unajua kuhusiana na mambo yangu ya pesa.
Nakumbuka Mr. Peter.
Eh.
Nakumbuka.
Mimi sina mzaha kwenye swala la pesa.
Mr. Peter, kwani kazi tumeanza kufanya leo, ina maana uniamini kabisa?
Hata kama watu waachilie kugeukaga.
Hapana, siwezi kugeuka. Yaani unaletea kazi nzuri nikugeuke. Yaani usijali kuhusu hela.
Na mimi wewe unajua nikigeuka na kuwaje.
Yaani ni wewe. Yaani usijali Mr. Peter kuhusu hela, ni wewe tu.
Basi sawa, sababu sina mambo mengi sasa hivi na sehemu naelekea.
Wangekuletea kinywaji.
Hapana, hapana.
Uhitaji kinywaji?
Na sehemu na wahi kuna mambo mengine ya kuendelea.
Ah, wewe nawe ukijaga hata ukai sana.
Mambo ni mengi, muda ni mchache.
Haya, karibu.
Wewe unamzaa na kazi?
Hapana bosi.
Toroli umepeleka wapi?
Bosi, sikuwa na jinsi ya kuliacha.
Kwa hiyo
Naomba tu nisamehe.
sasa nakusamehe vipi? Hilo toroli lile toroli umeliweka wapi?
Sikuwa na jinsi ya kuliacha.
Sikiliza, ile wheeling chair ni muhimu na ina thamani kuliko wewe. Usiniletee mambo ya kijinga. Hii ni kazi. Nimekutoa huko nilikokutoa ili ufanye kazi. Sawa? Sasa kama wewe unaleta mzaa na kazi, wewe usije ukaamsha madude mengine ambayo yamelala.
Lakini bosi, ilitokea tu emergency hivyo. Watu walikuwa wanakimbia, sikujua wanakimbilia nini. Mimi niliogopa kubaki peke.
Kukimbia na ile na hiyo wheeling chair ulikuwa unashindwa nini?
Bosi, nitaenda kuipatia tena wapi bosi? Nisamehe.
Nakwambia hivi, nisikilize vizuri, nataka wheeling chair hapa. Sitaki mzaa, unanielewa vizuri? Mimi nimekutoa huko nilikokutoa ili ufanye kazi, sio ulete mzaa.
Sawa bosi, ngoja nikaangalie pale kama nitaikuta tena.
Nataka wheeling chair hapa.
Hivyo unachukulia vitu simple simple na eh?
Wewe tutoroke.
Twende wapi?
Tutoroke turudi nyumbani. Wewe unaona haya mazingira mazuri tunayoishi. Yaani toka siku ya kwanza tumeingia hapa, mimi sijaielewa hii kazi kabisa. Kama unavyoona yule mwenzetu Tuloli amepoteza na analipishwa hela.
Kama inawezekana basi tuondoke.
Ndo tuondoke. Sasa kama unataka kuondoka, nifate mimi.
Hello. Samahani kidogo. Mambo?
Poa, vipi?
Shwari mzima?
Mimi mzima.
Ah, si. Unajua toka natoka zangu kule na kupita hivi na kuona kama leo unapita umenichanganya kishenzi mtoto. Nitaweza kufahamu kidogo kwa majina.
Naitwa Riana.
Riana. Oh, una jina zuri.
Kawaida.
Ah, hamna shida. Ila kama wewe nini hujaniuliza mimi naitwa nani? Ila mimi naitwa Juma Dede.
Nani?
Juma Dede.
Niambie.
Ah, fresh tu. Ila sasa kitu kimoja. Unajua wewe ni mwanamke mzuri unajua.
Najua ndio.
Nimeona ila sasa mimi nimetoka kupenda kweli.
Hivi upo serious na hicho unachokiongea?
Yaani hicho kitu nipo serious.
Wewe nipe muda tu nifikirie kwanza.
Sasa mida hiyo. Yaani kizamani zamani mbona nini mbona kizamani afu mwanamke mzuri uko simple.
Nikisemaga mume wangu wewe malaya, wewe kweli ni malaya ulioshindikanika. Hichi kitu gani hichi?
Sasa wewe
Kitu gani nakuuliza hichi kitu gani? Usiniambia wewe nini? Huyu ni nani huyu?
sikiza nikwambie. Vitu vingine unakuja kwanza au sio bana unauliza kama hivi. Sasa unakuja kivuguvugu tena
Niulize. Wewe nani hapa?
Dadangu msubiri kwanza. Kumbe wewe una mke.
Nyoko. Nikusubiria kitu gani kwa wewe? Mshenzi malaya mmoja wewe.
Wewe mke wangu.
Tena wewe sikiliza nikwambia usinisumbue. Unanielewa?
Unajua vitu vingine unakuja kwanza unauliza. Sasa unauliza kwanza wewe hujui sio kama mimi hapa wewe nini mimi yule pale mimi rafiki yangu anafanya naye kazi.
Nikuulize kitu gani? Aya, niambie hiyo ni nani? Wapi unakufanya naye kazi?
Si huko bondeni huko nini viwandani nini kwenye viwanda?
Wapi? Viwanda gani?
Si viwanda chini huko.
Kwa hapa ndio kiwandani hapa. Mnacheza hapa kiwandani hapa.
Ah.
Mnafanya kazi hapa kiwandani.
Yule pale nafanya naye kazi huko sasa mara kwa ananiulizia mimi Frenki.
Eh.
Eh. Sasa mahakama vile kati mimi nakwambia nini unafanya naye kazi?
Wewe ni mahakama. Yaani anakuja anakuuliza hapa, mnaulizana hapa eti wewe alikuwa ananiuliza. Wewe ni mahakama.
Vitu kama hivi vinakuwa simple nikuulize.
Mume wangu wewe ulizi kinachokupa?
Sisi bina ah, ngoja basi mke wangu.
Eh? Twende nyumbani kwa mama. Twende kwa nyumbani.
Baby, ngoja basi.
Habari binti.